Mjini wapi sionekani?
Si mjini huko hatukuoni.
Haonekani muhindi toka kulipuka jana, sina hadi kamfuata yule, anaongea ushubwada wake. Na nishampasua tayari vipande vipande.
Unampasuaje tena muhindi Mnandi?
Fuatilia huko, mimi nachelewa. Mimi fikiri wasubiri nyinyi. Mimi nikipiga kwenye akaunti zangu zinatembea sana. Nishampasua tayari.
Kwani kakosea nini muhindi?
Kwani hujamsikia alichokiongea? Sisi tunataka ubingwa, tutaki Eliza, leta Shabani basi. Maana kumeng'ang'ania Eliza upendi. Ah, muhindi mpumbavu sana. Ila kuna siku anachokitaka atakipata.
Anakutaka?
Atakipata.
Tuanzie hapa Mnandi, msimu umetamatika 2025 2026, Simba Sport Club patupu.
Patupo kwenye nini?
Hamna, si kombe hamna, amechukua wengine.
Kombe la nini?
Si la ligi.
Sawa, wamechukua wale wale ambaye walichukua miaka 4 iliyopita.
Mabingwa wa kihistoria.
Mabingwa wa kihistoria. Sawa, na sisi hapa ni mabingwa wa kihistoria Afrika Mashariki na Kati.
Mabingwa wa kihistoria?
Au juu hilo?
Mimi sijui hilo mna.
Miaka 15 maximum Simba hajashiriki Kagame Cup. Lakini mpaka leo Simba bado bingwa wa kihistoria. Tena msimu huu sawa ambao umeanza kutamatika, Kagame ilifanyika hapa nyumbani, sisi tulikuwa kwenye mashindano ya kimataifa hatukushiriki. Ila Singida walishiriki na wamechukua ile kombe. Wanalo kabatini. Lakini bado Simba bingwa wa kihistoria. Nani anatakiwa kujivunia? Bingwa wa kihistoria hapa kwa baba na mama au bingwa wa kihistoria nje ya baba na mama?
Ndani. Ila ndani kwanza, mtu anatakiwa aanze kwanza ndani.
Unaambiwa siku zote kama akili huna hapa na uwezi kuwa na akili mbele. Si umenielewa?
Akili una hapa.
Hapa huwezi kuwa na akili mbele.
Kwa hizi za hapa akazipata wapi?
Si mipango ya kubebwa bebwa?
Nani kawabeba Mnandi?
Unajua toto kubwa kile bado linabebwa kwenye mbeleko.
Nani kawabeba huko?
Kwani hujui? Kwani wale Sikalia sikaulizwa jana na chombo kimoja cha habari kuhusu kwamba viongozi wa Simba kusema kwamba ubingwa huu batili waliopewa nyuma mwiko.
Hauna usawa.
Yes, kasema kama wanasema hili batili basi walete vidhibitisho. Lakini anaona kwamba ni sahihi. Sisi tunajua kwamba saa hizi yeye ni rais wa shirikisho lakini yupo kwenye mabano. Yaani kazi afanye yeye, kuna watu wanafanya kazi ya yale mashindano.
Wakina nani wanafanya kazi?
Yeye ni jina tu kwamba rais wa shirikisho.
Wakina nani wanafanyia kazi?
Si hao nyuma mwiko?
Ndio wanafanyia kazi.
Yeye ndo wanafanya kazi ya shirikisho sasa hivi. Kama wanaamua na kujiamulia kwenda kubadilishia nguo kwenye nyumba ya mtu na kati kiwanja kina vyumba, sawa, mmekosa mule kwamba vyumbani mmeona kuna shida, basi hata pembeni pale sehemu zipo, valieni nguo pale muingie uwanjani. Ah, kule kwenye nyumba walikoenda kuvalia nguo ndo walikocheza mpira.
Kwani hapo mwenye makosa ni nani? Maanake Young Africans analalamika kuwa dressing room ina shida. Bodi ya ligi na TFF kwa ujumla wangekuja kutoa kile ambacho Young Africans wanacholalamikia. Mwenye makosa ni Young Africans au wanaongoza mpira wetu?
Kama umenielewa vizuri nilipoanza kuzungumza utakuwa ushajua nina maana gani. TFF sasa hivi haiongozi mpira, ila nyuma mwiko ndio wanauongoza mpira. Majibu ni rahisi, maanake wanajiamulia kufanya kitu chochote na wakakubaliwa. Tumeona mchezo wao wameutoa Benjamin Mkapa, wamepeleka New Amaan Zanzibar. Taarifa ya kwanza kutoka imetoka kwenye shirikisho, imetoka kwa nyuma mwiko kwamba mechi itapigwa Zanzibar. Walivyomaliza mechi yao ya kimataifa, walivyoondolewa kwenye mashindano, waliongea nini pale? Siku ya mechi wanamaliza mechi kupitia msemaji wao wakasema watakuja hapa na muda utakuwa muda fulani na siku siku fulani.
Watakuja hapa, waliocheka watakuja hapa.
So wametaja kila kitu. Shirikisho wamekuja wao wamepiga mstari. Kwa hiyo manake taarifa walitoa wao. Shirikisho manake hawana namna. Mpaka hapo utakuwa umenielewa nani anauongoza mpira wa Tanzania? Sio TFF, ni nyuma mwiko.
Ndio wanaongoza mpira wa
No doubt. Kwa sababu kama mtu anaenda kujiamulia anavalia nguo kule na anaruhusiwa kucheza mpira. Kwanza tulivyoleta waamuzi kutoka Morocco, mimi naamini tulipata fedhea kubwa sana.
kiaje hivi?
Kwanza wao wenyewe hawatupendi kwa sababu ni watu ambaye tunapambana sana kwa sasa na kwenda kuwatoa kwenye ramani, kwa sababu ukiangalia Wydad Casablanca alikuwa anashika nafasi ya pili kwenye renki kipindi chote sisi tunafanya vizuri kimataifa. National namba 1, yeye namba 2. Mamelodi unamkuta kwenye nafasi ya 4, namba 3 alikuwa Esperance de Tunis. Lakini si Wydad tulivyomuondoa hakwenda hatua inayofuata robo finali, tukaenda sisi na ASEC Mimosas ya Ivory Coast, na mpaka akapotea sasa hivi kwenye ramani, hata kwenye top 10 hayupo. Kile kitu kimewauma sana Morocco. Na ndio maana kwenye ile finali walifanyia umafia mkubwa sana ili finali ikachezwe wanapotaka wao na wakafanikiwa kuwa mabingwa. Kwa hiyo hawana imani na sisi na hawana furaha na sisi. Sasa kuwachukua uamuzi wao kuja kuimaliza dabi yetu, kuna vitu wamejifunza kwamba Tanzania hakuna ligi.
Tanzania
Hakuna ligi ambayo iko special. Hapa kuna Ndondo Cup.
ile lenki ambayo tuko nafasi ya 6.
Ni kimvuli na inawezekana ikashuka muda wote na wakati wote.
Ile lenki
Inashuka muda wote, nisikilize mimi. Muda wote na wakati wote inashuka.
umeona nini kwenye
Majibu rahisi tu, kwa sababu kila kitu sasa hivi kiko kiganjani. Sio mpaka uende uwanjani ndio utashuhudia matukio ambayo yanatokea. Vile vyote mimi sikuenda kwenye ule mchezo, lakini matukio yote yamepostiwa, niliona mimi, hata alikuwa Uingereza, alikuwa Ujerumani, alikuwa Spain, wote wameona. Sasa kama wameona, mpira wetu tunaupeleka wapi? Rais wa mpira yuko pale pale kashuhudia tukio lile na kakabidhi kombe. Kuna ligi hapo iliyokuwa special. Manake si Ndondo Cup hiyo. Sasa kama Ndondo Cup tutabaki kweli kwenye ligi bora namba 5? Si manake tutashuka?
hamna ligi?
Kwa sababu yale ni maamuzi binafsi.
Ambaye anaenda kuharibu mpira wetu na yeye mwenyewe yupo pale pale na akakubali kukabidhi kombe. Sasa unaniambia ndio anauongoza mpira? Alafu anaenda anaulizwa sasa kwamba Simba wamepingwa ubingwa ni batili.
Angegoma kukabidhi.
Yeye anakataa. Anasema uko sawa tu. Lakini juzi kati hapo wakati wanawataki viongozi wa TFF alisema nini? Kwamba nyinyi mnatuchafua sisi, mimi na mangapi ya kwenu?
Nayo mengi
Na maovu yenu mangapi? Haya mafanikio yenu wenyewe mimi ndo nimewabeba kupata mafanikio yenu. Kawabeba kwenye nini? Kaweka mgongoni. Si anajua kwamba ndo kawasaidia wapo pale walipo.
kwenye njia.
Yeye manake ndo kawafanya wapo pale walipo. Sasa hivi kwa sababu wameteuliwa viongozi wengine wa bodi ya ligi, kwa sababu wale wa mwanzo wameshindikizwa na nyuma mwiko waondoke. Kwa hiyo sasa hivi sasa TFF iko mkononi mwao. Wanafanya kila kitu ambao wanachokitaka wao. Hatuwezi kufika.
Mnandi, kombe lililobakia ni moja tu kwa Simba Sport Club ni CRDB Federation. Kwanza tunaenda Zanzibar au ni unaungana na watu ambao hawaendi Pemba?
Simba hata kama itacheza pale kwenye jengo letu pale makao makuu, sawa, Msimbazi pale katikati ya mji, tujifungie chumbani pale, sababu sisi tuna ukumbi pale juu, tuweke magoli pale. Sawa, eh? Hata kama itakuwa mita 10, hiyo hiyo itagawanyika 5 5, itawekwa katikati mstari, tutagawa hapo hapo. Tucheze mechi pale. Waamuzi wakiwa hawa wauza ndimu hapa nyumbani tumeondoka.
Wauza ndimu?
Hapa nyumbani tumeondoka.
Mmeondoka?
Mapema tu, kombe hamna.
Kwa nini?
Watu si wamesema wataungana au hujasikia? Sasa wataungana kwenye nini?
Nimesikia. Kwa hiyo tayari imani ishapotea kutoa ubingwa.
Subiri basi, wanaposema wataungana na kati wao hawapo kwenye yale mashindano, washaondolewa. Wanaungana kwenye namna, kwenye engo gani? Manake majibu rahisi tu. Walichokifanya mpaka wamefanikiwa kuwa mabingwa wa NBC Premier League ndio watakachoenda kukifanya Simba kukosa ubingwa wa CRDB. Na ndio maana wamesema wanaungana.
Kwa nini hamwezi kupindua meza kwa namna wanavyoungana wao? Au wao wana nguvu zaidi Mnandi?
Naomba wana nguvu zaidi nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja. Kwa sababu hata mwanzo wakati tunacheza na timu za kimataifa walikuwa wanapokea wageni Terminal 3, wanawaonyesha mpaka njia za kupita Benjamin Mkapa, lakini Simba alikuwa anaenda kupata matokeo. Viongozi wao walifika mapindi wamevaa mpaka jezi za timu pinzani zinakuja kucheza na Simba, akisema mimi ni shabiki wa timu fulani, na Simba anaenda kupata matokeo. Lakini shida kubwa tunaocheza naye kwenye CRDB sio mtu wa kutoka Morocco, sio South Africa, sio Mkenya na wala sio Mburundi, ni Mtanzania mwenzetu. Njia zote zinajulikana, na maana hiki wanachokifanya kwenye ligi ndio watachokifanya kwenye CRDB. Na wewe unasema Simba lazima tuwe makini, na ndio maana mimi nilipush na kuwakumbusha viongozi, iwe mvua iwe jua, tusikubali kuchezeshwa na wauza ndimu.
Usikubali.
Kuchezeshwa kwenye mchezo huo na wauza ndimu.
Nasikia Arajiga anapewa kijiti.
Akipewa huyo tu mapema tu, Simba hayupo.
Akipewa huyu?
Sasa kama kakataa penalti Chamazi pale, kakubali goli, mpira umetoka nje umerudi ndani, watu wameweka kati, kaita kati Benjamin Mkapa. Sasa anaendelea kuwa mwamuzi bora. Mwamuzi bora hata kwenye AFCON muone utasema mwamuzi bora.
Huyo sio mwamuzi bora.
Hakuna hapa, kuna wauza ndimu tu.
Kwa hiyo bora waamuzi atoke nje au atoke hata Kenya.
Yule wa Kenya sikaiamua finali ya muungano, kimetokea nini? Dakika ngapi kafunika? Katika zile dakika 30. Si dakika 27 kafunika, bado dakika 3. Kaambia weka pale.
Penalty.
Weka pale. Na unaweza kaiona ile penalti rahisi sana, lakini mwamba kafunika. Yeye alibasa kakataa. Kaenda kufunika penalti ile na Azam pale. Mtu kacheza mpira akamwambia weka pale.
Weka pale.
Sasa wewe mwamuzi usimuuza ndimu huyo. Najua waamuzi atanichukia. Sasa hivi ndo naamka nao wao.
Waamuzi.
Hao ninao. Kila nikilala nikiamka naamka nao, ndio itakuwa chai yangu sasa hivi.
Simba Sport Club mnaumizwa sana na waamuzi wetu. Kuna baadhi ya waamuzi ambao wana beji za FIFA, ila Simba Sport Club mnaona hamuamini hata zile beji za FIFA.
Sio beji za FIFA, wanaizalilisha FIFA bwana wewe.
Sio na beji lakini
Wenye beji za FIFA tunaona kwenye kombe la dunia au haoni kule. Mtu anasukuma anakuambia fair challenge tuondoke. Yaani ukiangalia kweli tukio lile sio la faulo. Haujafuatilia kule. Angalia hata mechi ya jana.
Naangalia.
Angalia mechi ya jana ya ndugu zetu Kongo. Kilitokea nini? Ile mechi yao ilikuwa kanyaga twende.
Tuondoke.
Yaani unaona mtu akifanywa faulo ile ni faulo kweli. Yaani sio kwamba ya kubebwa bebwa. Kongo tu aliumizwa na mwalimu wao ndio aliwaumiza. Lakini binafsi angekuwa yuko serious ile mechi Kongo alikuwa anatoboa. Akili kule ndo kwenye waamuzi wenye beji ya FIFA. Sio hao wauza ndimu, hao wana kimvuli cha beji ya FIFA, wana kopi.
Lakini hapa hamna.
Hamna mwamuzi hapa mwenye beji ya FIFA, tusidanganyane bwana.
Hamna. Kuna Arajiga, Kayoko.
Hakuna mwamuzi mwenye beji ya FIFA Tanzania, wauza ndimu.
Hizo ambazo wanazo zimetoka wapi?
Kuuzia ndimu hizo.
Naona FIFA kabisa Mnandi.
Mbona wenzao sasa waamuzi wa FIFA wameonekana kwenye AFCON. Wewe umemuona Arajiga kwenye AFCON?
Hapana kupata nafasi.
Hiyo beji ya FIFA anaenda kuitumikia wapi?
Si unaona kwenye mechi za kimataifa.
Ndio hiyo sasa kwenye mashamba huko ya ndimu anaenda kuvuna ndimu.
Mechi za kimataifa leo tunamuona Mnandi.
Mechi yenyewe anataka enda moja usimuone tena mpaka mashindano yanaisha. Huyo mwamuzi huyo.
Sina nini utaratibu.
Bwana hiyo zuga tu. Ndio nikwambia hapa tuna waamuzi bwana.
Mnandi, lakini vipi kuhusiana na viingilio? Wana Simba mmewekewa bei che 3,000, mshindwe nyinyi.
Hiyo 3,000 kutokana na mazingira ya Zanzibar, uchumi ni mgumu sana. Hiyo manake wana Zanzibar wameambiwa wakajaze uwanja. Huku naamini hawatawaleta watu wengi sana.
Ila watu wengi watakutoka kule kule Unguja na wapale pale Pemba. Naamini huu ni wakati wao, Simba imekuja kwao, waende wakisupport Simba kama Simba anapoenda kwenye mikoa mingine. Tuliona Simba imeenda Mbeya, mechi imepigwa saa 8 kwa mara ya kwanza toka ligi ianzishwe mwaka 65, timu hizi kongwe kucheza muda wa saa 8 mchana kwenye mechi za ligi. Wamecheza pale na uwanja umejaa full house. Kwa hiyo naamini huu ni muda wao wana Pemba na Unguja kuungana kwenda kuisupport Simba wakajaze uwanja. Ndio maana wamewekea kiingilio hafifu kabisa, 3000, 5000, 10,000, 20,000, washinde wao. Huu ni muda wao sasa wa kwenda kufanya kazi uwanjani.
Nandi, kuna kauli inasema play fair be positive kwenye football.
Kwenye issue gani?
Kwa maana kubwa ambayo nimeanza kwanza na hii kauli ili uweze kuelewa, kwa sababu tuliona mchezaji wa Young Africans alipata majeraha dangerous. Tukaona jana uongozi wa timu mbalimbali ulienda kumpa support au walienda kumpa pole apone na arejee uwanjani kwa uharaka zaidi. Ila Simba Sport Club hatujaona picha au hatujaona hata muongozi wa Simba Sport Club ameenda kumuona ama akasema play football be positive.
Kwani ndo mchezaji wa kwanza kuumia uwanjani? Kuna mchezaji alipata ajali hapa wa timu ya polisi, kumbukumbu yangu. Na ule mchezaji manake kwenye karia yake ya soka ndo basi tena, anatakiwa kuangalia kwa jicho la tatu. Je, tuliona hao viongozi wa vilabu hivi vikubwa wanaenda kumpa pole yule mchezaji au kwa Pacome tu?
Ila pole
Huu ni utashi tu. Ni utashi tu. Nimeona waandishi wa habari mbalimbali wakienda na wakijiposti. Hii inamaanisha nini? Aliumia Jobu hapa. Tuliwaona hao waandishi wa habari na hao viongozi mbalimbali kwenda. Kaumia Mzinze hapa. Tuliwaona hao viongozi mbalimbali kwenda kumpa pole. Timu hiyo hiyo, sizungumzi kwa huko, maana nimeanza kuzungumzia mchezaji wa polisi, nimeanzia kwenye hiyo klabu yao.
ndani humo
Walienda au Pacome ndo ana thamani kubwa kuliko wachezaji wengine? Kwanza mimi niseme tu, hebu tujitahidi kupenda vya kwetu. Ya unajua wachezaji wa kigeni wakija hapa wanapewa heshima kubwa kuliko wazawa. Hiki kitu mimi kinaniumiza sana.
tuwathamini wa kwetu
Jobu ni mzawa, hakupewa heshima hiyo. Mzinze ni mzawa, hakupewa heshima hiyo. Na amefanya makubwa sana kwenye hiyo klabu yao. Sawa eh? Mpaka ameenda kuchukua tuzo ya goli bora, lakini hakupewa heshima hiyo na kaumia uwanjani. Sawa, hakuumia mazoezini, kauziwa, kaumia kwenye mechi, lakini mwisho wa siku hakupewa hiyo heshima. Tunaona anaenda kupewa Pacome. Kweli, kaumia Yokwasi hapa. Naye pia ni foreigner, lakini hakupewa hiyo heshima. Kwa nini akapewe Pacome?
au kukuwa ni mchezaji nyota ndani ya Young Africans.
Hapana, wachezaji wote haki ni sawa. Kama wanaamua kwenda kuwapa heshima wakawape wote. Kwa hiyo hiki kilichofanyika ni utashi wao, wamefanya, lakini sisi kama Simba hatuwezi kulifanya hilo tukio.
Hamwezi kwa ile be fair haipo.
Hatuwezi kulifanya hilo tukio. Hakuna kwetu sisi.
Mnandi si ndio karia yake yule.
Kwetu si hakuna hiyo. Kwani sisi wameumia wachezaji wangapi? Uliwaona viongozi wa nyuma mwiko walikuja kuwaona wachezaji wetu? Au sisi ndo tunataka tujipendekeze kwenda kwao?
Mimi si mashabiki bora mfano
Kaumia Wilson Nangu. Kaumia Yakubu Sulemani. Wa kwanza kuumia Pin Pin Kamara, Abdulrazak Hamza. Tumemuona nani kaenda kufanya hilo tukio? Au sisi ndo tujipendekeze kwenda kwa Gongowazi? Kila mtu apambane na hali yake.
kila mtu wiki 6 chini ya uangalizi wa daktari.
Apambane na hali yake. Sita maneno tu. Huyo ndo anaenda kustaafu mpira.
Mnandi
Mimi nakwambia ukweli, mtu ana miaka 80. Wewe unafikiri yule mpaka arudi tena uwanjani leo?
nani ana miaka 80?
Pacome ana miaka mingapi?
30.
Mimi tu peke yake hapa nina 35. Mimi hapa unavyoniona.
Wewe na Pacome tofauti.
Mimi nina 35. Unavyoniona hapa mimi si kama mtoto wa miaka 12. Je, nikiwa uwanjani mimi nitaonekana mzee? Afu kaniambia yule eti ana miaka 30. Blaza, tumuogope Mwenyezi Mungu.
Yule ndio bye bye.
Yule ndio kwa heri.
Umefurahi?
Asante kwa kushiriki.
Umefurahi Pacome kuumia?
Sijafurahi kwa sababu hajanisubuguzi chochote na hajanisumbua chochote na hakuweza kuisupport timu yake kuhakikisha angalau ingecheza klabu bingwa hata robo tatu hivi katika misimu minne. Imeishia robo moja na makundi ya nyanya.
Ila aliwasumbua.
Ametusumbua, imetusumbua siasa, sio mpira.
Sio mpira.
Ametusumbua kina Gwede wote wametufunga. Yeye nani bwana?
Si aliofunga.
Kina Zawadi Mawia wametufunga. Na hawa Imbu yeye nani? Yaani swala la kutufunga yeye sio shida zetu. Tunajua hajatufunga yeye. Kuna watu wamesababisha sisi tufungwe. Na ndo wao wanafurahi sasa hizi, wanajifanya wanashangilia namna hii.
Nyie mfungo.
Unajua ukishangilia kikatili, namna hii anachimba namna hii. Ila unaambiwa hakuna marefu akakosa kuwa na ncha.
Hakuna?
Muda utafika. Mateso kama kawaida atarejea.
Na mtashindwa kuvumilia saa muda ukifika.
Sio sisi, ni wao, kwa sababu wao ndio wanashindwaga kuvumilia. Kwa sababu wakati wanachukua ubingwa mara 4 waliandamana wao, walisema watakwenda mpaka kwa mama. Au kusikia zile kelele za wale wazee pale. Tutaenda kwa mama, hamwezi kuchukua nyie ubingwa kila siku. Mwisho wa siku anambia lazi ya mama kubwa, chukueni hapo. Ndio sasa wanaforce. Ashachukua mara 4 kwa kuforce na ya 5 pia hiyo hapo wanaforce. Watu wanaingia mpaka kwenye nyumba za watu, akiwa wanaingia uwanjani wanaenda kucheza mpira. Sasa huo mpira si ndio cup hiyo?
Gwaride umejipanga kwa gwaride.
Eti wanakuambia sasa angalia sasa maajabu. Siku ya finali wao ndo wamejipanga kwa gwaride ndio kulifanyia Mwanza. Yaani lengo lao
Umerudisha hapa.
Wanataka lazima wapite kidogo Msimbazi pale.
Sasa wamesema wenyewe wanaenda kupiga Mwanza, imekuwaje sasa?
Jana afisa habari wao Ali Shaban Kamwe alisema wamerudisha hapa.
Kwani sisi ndio tuliwaambia waende Mwanza? Si walisema wenyewe wataenda Mwanza.
Wamefikiria wakasema lazima wapite kale kamtapa.
Wanapiga lini gwaride?
Tarehe 4.
Ambaye siku hiyo ndio inachezwa mchezo mkubwa. Sawa, huo mchezo mkubwa wa Dar es Salaam. Yaani ukizungumzia jiji la Dar es Salaam umehamia kule Gombani. Dabi ya Mzizima. Kwa sababu mji huu kabla hujaitwa Dar es Salaam ulikuwa unaitwa Mzizima. Baadaye ukabadilishwa jina kuitwa Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Kwa hiyo naamini ile dabi inaenda kupigwa Gombani. Naamini hata Gianni Infantino, naamini namfuatilia, yupo kwenye kombe la dunia kule kwenye zile nchi ambaye zimehost kombe la dunia, anaangalia mechi zote. Atakuwa makini kuangalia mchezo huo kwa sababu mechi zile zinapigwa usiku. Kwa hiyo atakuwa kwanza makini kupeleka jicho lake Gombani Pemba. Ndio timu ambayo anaipenda, ipo kwenye moyo wake.
Timu gani?
Simba Sports.
Timu gani?
Sasa alikuja hapa kwenye African Football League.
Si alikuja kufungua tu uzinduzi.
Kwa nini aje kufungua yeye?
Si uzinduzi tu, mashindano makubwa yale Afrika.
Uzinduzi tu. So uzinduzi. Kwani alionekana kwenye mechi ngapi? Si mbili tu. Mechi ya uzinduzi na mechi ya finali ambayo imepigwa South Africa. Lakini hizo sehemu viwanja vingine vyote kukanyaga kwenye ile African Football League. Ni heshima kubwa sana. Na sio kuonekana tu. Alitaja Simba nguvu moja mara tatu na alipigia saluti. Heshima kubwa sana ukiona unapigiwa saluti. Hasa Gongo Wazi wamepigiwa saluti na nani? Hata wewe Musepa hajawahi kuwapigia saluti. Sasa unafikiri nini? Kwa hiyo Gianni Infantino ataifuatilia hiyo game moja kwa moja. Sasa wao lengo lao ni kuzima finali isionekane kuwa na nguvu, na wao wakafanya hilo tukio lao. Wakati mechi ya dabi ya Kariakoo ikipigwa, mechi zote za ligi zinasimama, inapigwa mechi hiyo. Lakini wao kwenye mchezo huo wanajifanya ndio siku ya kufanyaje, ya kupigwa gwaride. Lakini sisi sio shida zetu. Yaani ndio zidi watatufushi sisi kufanya mambo yetu vizuri.
Simba.
Nguvu moja.
Asante.